Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Pambano na Pialali lilivunjika. Kuna mazungumzo yote ya marudiano kufanya?
Mazungumzo yalikuwepo na nakumbuka tulifanya utambulisho hapo Leaders. Sijajua promoter imekuwaje, lakini kwa sasa sina fight.
Kwa sasa wewe.
Nafanya tu mazoezi muda wowote, saa yoyote, hata mkiniletea Floyd Mayweather hapo sawa, au mkiniletea bondia yoyote sawa.
Ila Pialali unamtaka pia marudiano.
Muda mimi sio Pialali tu, mimi bondia yoyote ambaye ana vigezo vya kucheza na mimi basi tutacheza.
Saidi Chino naye pia anatamani kucheza na wewe.
Ni bondia lakini sasa kilo zake anaweza akawa anatamani, lakini labda jirasi tu, kwa sababu huwezi kucheza wewe una kilo 68, 58, mimi na kilo 68 au sijui 70, huwezi kunipata. Ila kama anaweza kupanda bondia yoyote aje kwenye kilo zangu sawa, lakini Chino ana 58, mimi 68, sijui 69 huko super welterweight na nini featherweight, sijui super bantam kilo 50 na ngapi huko.
Okay. Hivi karibuni, tuseme kama miezi miwili nyuma, kabla ya pambano la Hassan Mwakinyo ili ambayo limetokea juzi hapa kuahirishwa, kulikuwa kuna kurushiana maneno kwako wewe na Hassan. Unaweza ukatuambia shida ya kwako wewe na Hassan ilianzia wapi?
Alikuwa anatafuta kiki tu.
Alikuwa anatafuta kiki.
Alikuwa anatafuta kiki na lolote.
Ni nini ambacho kilisababisha nyi wewe na Hassan Mwakinyo muwe kwenye hali hii ambayo mko sasa hivi?
Ujue mimi ni bondia ambaye naongoza Tanzania kwa na mashabiki. Sasa kwa mabondia unakuwa na roho ya kisokolo kwinyo, utajikuta wewe unaumia. Sasa huwezi jua wale watu mimi nimewapata vipi, jinsi ninavyoishi nao, jinsi ninavyosapotiana nao.
Sure.
Sasa wewe usake eti mimi niwe kama wewe, wewe kama mimi, kitu ambacho kiwezekana. Nilichoona kwamba huyu anasema oh, si mambo yale, nikaona huyu anatafuta tu gia ya kutaka watu wamzungumzie. Kwa hiyo nilichobaki nikarudi hatua moja nyuma nikamwacha. Ndio maana unakuta sasa hivi namzungumzia bondia yote.
Okay. Kwa maana hiyo unataka kuniambia ni tuseme tunaweza tukasema ni wivu ndio ambacho kimesababisha tofauti yako wewe na Mwakinyo, kwamba Mwakinyo kutokana na ile support ambayo uko nayo wewe na timu yako kwa ujumla, yule watu uko nao.
Wivu upo, nadhani hata kwenye pambano la juzi umeona bwana kilichotokea bwana. Ile ni wivu tu. Kwa nini usitake mabondia wenzio wacheze? Kwa hiyo ni roho ya mtu ambaye akakuwa nayo toka utotoni. Kwa hiyo kuibadilisha ukubwani na kuwa ngumu zaidi zaidi tu kutoka utotoni mpaka ukubwani haiwezi kushuka. Inafanyaje?
Inapanda.
Inapanda ya. Kwa hiyo ni yeye tu, ni jinsi na alivyoumbwa. Kwa hiyo tumuombe Mungu tu arudi awe sawa kama sisi.
Ushafikiria siku labda kaya uko na kitu kama hicho kishakifanyishwa, labda mkakaa mkazungumza?
Mimi kwanza sina jealous naye. Mimi namchukulia yeye ni kama mdogo wangu tu Oscar Richard au kama mabondia wengine.
Okay.
Ikitokea nafasi labda pengine mkae meza moja hivi msuluhishwe pia.
Sina ugomvi naye. Sasa utasuluhishwa na mtu ambaye huna ugomvi naye?
Hauna ugomvi wewe Mfaume, hauna ugomvi na Mwakinyo?
Sina ugomvi naye mimi. Ni kwenye boxing kuzungumziana, kurushana maneno hapa na pale kawaida.
Ni kawaida.
Alafu isitoshe katika rekodi ukiangalia hata sasa hivi hapo kigugo, kilo zetu namba 1 yeye, namba 2 mimi. Na yeye amekuwa namba 1 kwa sababu gani? Hapa katikati alifuuza sana kucheza na viazi. Kwa hiyo vile viazi baada ya kuvipiga yeye kapanda akawa namba 1. Kwa hiyo mimi nipo namba 2. Kwa hiyo mimi nikipata mechi moja tu nikicheza bondia mwenye rekodi zake, mwenye pointi zake, mimi napanda na kwa namba 1, yeye anashuka. Kwa hiyo mabondia mkishakuwa hivyo lazima kuna kuwa na maneno hapa na pale, ili mradi mmoja abaki kuwa juu.
Ana
Sasa ili kuwa juu jamaa tupigane. Sasa kama mmoja hataki kupigana, maneno lazima ataendelea. Ili maneno yasiendelee, mmoja itabidi kwanza awe mpole ili huyu aongee. Sasa kaongea, mwisho wa siku kikwapi?
Hasani sasa hivi ana nyota 2, si ndio?
Yeye ana nyota 2, mimi na 1.5.
Una 1.5.
Yeah.
Na yeye kapata 2 kwa sababu gani? Hapa katikati kacheza na kina Julius Ndongo kawapiga, sio kacheza na nani? Yaani wote ndizi. Lakini mimi kama nikacheza mechi moja au mbili mfululizo na mimi nikipanda.
Unapanda. Kuna kijana wako pale ambaye ana nyota 2.5 ambaye alicheza wiki iliyopita.
Okay.
Ndio.
Baada ya pale nadhani cha kwanza alimtamani pia Mwakinyo kwa sababu alisema nyuma tulimsikia Mwakinyo akisema kwamba apigana na mabondia wa Tanzania kwa sababu ya ranking zile. Yeye kawazidi ranking, lakini baada ya pambano la juzi kijana wako akazungumza.
Unajua kwanza mimi niwapongeze sana nyinyi waandishi wa habari. Mimi huko kote ninapotoka huko barabarani na drive, nikifika eneo la tukio, dhamira yangu nasema nikiulizwa swali tu la huyu shangingi sijibu. Lakini kwa uzoefu wenu najikuta najibu, hata sisi mnakuwa mnaingia ingia vipi yani. Najiulizaga swali kama nikifika sehemu sitawaambia, labda huenda akawa ananiita kwa mambo mengine, lakini ikitokea akiniuliza Siwezi, lakini najikuta tu najiingizia vitu sijui yani, niwapongeze kwa hilo.
Ah, sasa hiyo ndo professional.
Nyinyi kweli mmeiva.
Wewe pia ni professional.
Nyinyi kiboko. Mpaka naingia kwenye 18. Mimi nafikiri tumuombee tu Mungu.
Mm.
Na ikiwezekana hata hicho kifungo chake alichofungwa si cha mwaka mmoja afunguliwe, kwa sababu mchezo wa boxing ni mchezo ambao unahitaji mtu upigane,
Kisifike mwaka.
Mm.
imradi mtu maisha yako ya.
Yeah, yes, yaongelewe.
Sasa ukistopishwa kwenye boxing tofauti na wenzetu wachezaji mpira, kwenye boxing kidogo mambo yanakuwa tofauti ya.
Sio mazuri.
Kwa hiyo ninamwombea msamaha kwa vyombo vya habari, naamini mtafikisha, na chama cha ngumi cha TPBRC kimfungulia au kimpunguzia adhabu at least hata miezi 6, imradi arudi kwenye boxing tuendelee.
Mm. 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 Like, unadhani adhabu aliopewa Hassan Mwakinyo ilikuwa ni sahihi au ilikuwa na haki kwa kile ambacho alikifanya?
Mimi nafikiri amewakosea waandaaji PAF, amewakosea, lakini naamini vile vile kwamba yeye ni bondia. Chuki zako wewe au jirasi zako wewe na watu wako wa mtaani isikupelekea ukawaharibia watu biashara yao, lakini tayari hasara ishatokea.
Mm. Mm.
Sasa hata kama mtu akifungiwa mwaka mmoja sijui na faini ya milioni 1 katika hasara kama walivyosema waandaaji PAF wamepata hasara milioni 500, inakuwa imesaidia nini?
Mm.
Kama wataamua kumsamehe au watampunguzia kifungo hata at least cha miezi 6 itakuwa ni vizuri.
Mm.
Yeah.
Kuna story mimi nilisikia, alafu uzuri kwenyewe sio kuisikia tu, ni kwamba ni kuna interview ambayo nilitazama siku ambapo ni wewe ndio ulikuwa unazungumza, ukamtaja Ibrahim Classic ambaye pia anapambana hivi karibuni, Ibrahim Classic, eh?
Yeah, mwezi 10.
Kwa hiyo na yeye tutumie nafasi hii pia kwanza kumtakia kila la heri kwenye hilo pambano yake. Ibrahim Classic ni mshikaji wako?
Sana sana.
Yes.
Mimi hususan mabondia wa Tanzania, marafiki zangu wote na watu wangu wa
Yeah.
Na amekufurahisha pia.
karibu wote. Na amenifurahisha sana.
Amekufurahisha.
Sasa amepata namba A, namba E
Na Mungu amjalie maisha marefu namba hii.
Ehe, sasa ndo nilikuwa nakuja hapo hapo kwenye namba hii hiyo. Ukasema kwamba hiki ndo chanzo cha tatizo cha Hassan Mwakinyo mpaka yeye kulikataa lile pambano kwanza.
na maboksa.
Chanzo ndo kilianzia hapo. Unaweza kutuambia ilikuwaje?
Mimi nafikiri tungempata Salimu Mtango, ndio aliyekuwa mshenga.
Mm. Mm.
Nafikiri angetupa majibu alikuwa amenyooka.
Angetupa majibu yaliyonyooka.
Sasa jamani, tusije tukaulizana sana hapa, mtu akanywa huko sumu ya panya, mtu mwenyewe si mnamjua yule.
Mm. Ah.
Anaweza akafa bure. Tuache, tuwale tunamhitaji Tanzania. Tutamisi vile anapocheza tarabu kidole juu.
Mm.
Sasa akinywa sumu nafikiri itakuwaje? Tumsamee kidogo.
Tumsamehe kidogo. Basi sawa, sisi tunamsamehe.
Naam.
Mhm.
Yani baada ya kamati kutoa uamuzi kwa nini Hassan Mwakinyo, kupata maelezo ya kwa nini Hassan Mwakinyo hakupanda ulingoni, na PAF promoter akaeleza sababu ambazo zimempelekea ambazo Hassan Mwakinyo amesema yeye akupanda ulingoni kwa sababu alimwambia, lakini ni sababu ambazo hazikuwa kimaandishi. Sasa kamati ya nidhamu baada ya kupitia pande zote mbili imetoa uamuzi wake baada ya kupata hayo maelezo kwamba kutokana na ukweli kuwa bondia Hassan Mwakinyo kugomea baada ya kupata pande zote mbili kuwa kugomea au kuto kupanda katika ulingo kushiriki pambano hilo bila sababu zenye mashiko. Kamati imeona sababu zake Hassan Mwakinyo kwa sababu hazikuwa hazina mashiko, maana hazina vielelezo vyovyote. Kwamba kamati imeona sasa kuona Hassan Mwakinyo kugomea kwake kushiriki pambano ni sababu ambazo hazina mashiko. Ni dhahiri shairi amekiuka mkataba wake mwenyewe na kampuni ya ukuzaji itwayo PAF Sport Promotion, na hasa kwa kukiuka kifungu cha 14 cha mkataba huo. Na sababu hiyo mkataba unaeleza zaidi ni kipi kinapaswa kufanyika ikiwapo bondia anapokiuka mkataba wake na mkuzaji, na hilo linapaswa kufanyika. Na kwa mujibu wa kanuni za adhabu za Kamisheni ya kusimamia ngumi za kulipwa TPBRC, hasa kifungu cha 4 kifungu kidogo cha 4(5) kinachoeleza kuwa A, kushindwa kuheshimu mkataba kunapelekea muhusika kupewa adhabu ya kulipa faini isiyopungua shilingi za Kitanzania 300,000 na isiyozidi shilingi za Kitanzania milioni 1 pamoja na gharama za mkataba. B, kufungiwa kwa muda wa miezi 6 au mwaka mmoja. C, au adhabu zote mbili kwa pamoja. Na kwa muktadha wa swala hilo, kamisheni kwa kupitia kikao hicho kilichokaa na pande zote mbili, Hassan Mwakinyo na promoter Pafu, kimeeleza kwamba kushindwa kuheshimu mkataba baina yake Hassan Mwakinyo na promoter Pafu Sport Promotion, na aswa kwa kukataa kwake kupanda ulingoni, ni dhahiri amekiuka kifungu hicho na adhabu yake ni kufungiwa mwaka mmoja, yani kutoka leo tarehe 5 mwezi wa 10 hadi tarehe 5 mwezi wa 10 2024, na vile vile kulipa faini ya kiasi cha shilingi za Kitanzania milioni 1 kupitia akaunti ya commission haraka iwezekanavyo. Msingi mkuu wa kutoa adhabu hiyo ni kuwa bondia Hassan Mwakinyo ni bondia mkubwa hapa nchini Tanzania ambaye angepaswa kuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha anakuwa mfano bora kwa mabondia wengine wanaochipukia, na kitendo chake cha kujichukulia maamuzi pasina kuheshimu mkataba hakika hakina afya kwa maslahi mapana ya maendeleo ya mchezo wetu wa ngumi za kulipwa nchini Tanzania. Na pia anapaswa kujifunza namna ya kuheshimu uongozi na viongozi wake kwa kupewa onyo kali baada ya kuonesha tabia isiyoridhisha wakati kiongozi mkuu wa kamisheni akiongea na yeye. Hassan Mwakinyo alipelekea kutoa maneno machafu yasiyo na stara mbele ya wajumbe wa kikao hicho. Kwa hiyo kamisheni ya ngumi za kulipwa Tanzania imetoa adhabu hii ya kumfungia Hassan Mwakinyo mwaka mmoja na faini ya milioni 1. Lakini hii sio tu kwa Hassan Mwakinyo na kwa mabondia wote nchi nzima. Hakuna bondia ambaye yupo juu ya kamisheni. Kamisheni ni inaongozwa na taratibu zake, kanuni zake. Kwa hiyo tunawaomba mabondia nchi nzima waheshimu utaratibu ambao upo kwenye mkataba, wasikiuke mkataba. Lakini vile vile tunaomba mabondia ambao nao watakuwa au wataweza kufanya tabia kama hii aliyofanya Hassan Mwakinyo, basi kamisheni ya ngumi za kulipwa haitosita kumchukulia hatua mtu yoyote ambaye mwenye lengo au alikuwa ana dhamira kuweza kuichafua kamisheni ya ngumi za kulipwa Tanzania. Kwa hiyo baada ya kutoa adhabu hii, vile vile haki ya rufaa imetolewa kwa muda wa siku 7 kuanzia siku ya kupokelewa kwa uamuzi huo.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.